Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumefurahika kwanza kutembelewa na Daarul Arqam, na tunakupongezeni kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kwa katika kutangaza mambo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa jina naitwa Ustadh Juma Hassan Dengu, nipo Nala hapa, Nala ya Kibaoni au Nala ya kwanza katika manispaa hii ya Dodoma mjini. Hapa madrasa yetu inaitwa Madrasatu Faqihul Muqaddam, ambayo ni ipo chini ya taasisi ama ni tawi la Madrasatu Riyadha Islamic Center kwa Sheikh Juma Uthmani Kemo au maarufu kwa Alifa Hongera. Mungu amrahamu Sheikh Alifa Hongera. Madrasa hii kwa hapa Nala imeanza mwaka 2019 ndo tumeanza kufundisha hapa, lakini muassis ni Sheikh Al-Fadilatu Al-Sheikh Juma Uthmani Kemo ndo aliyoiasisi na aliyoifungua, na pia hadhara kama hii ni ya leo imeasisiwa mwaka 2020. Kwa hiyo hadhara kama hii ina miaka 5 mpaka leo, na kama ilivyo leo hapa mchana huu tulikuwa katika hadhara ya kina mama walikifanya maulidi yao ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo baada al-maghrib mubasharan kupitia Daarul Arqam Online TV tutakuwa online katika jambo la samaa. Baada al-maghrib mubashara tutaanza samaa salaf ambayo itaendelea mpaka muda wa saa 4 insha Allahu taala. Na kesho panapo majaliwa tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 2025 kuanzia mida ya saa 4 patakuwa na hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo itafanyika hapa ndani ya Madrasatu Faqihul Muqaddam. Mashallah.
Bana Sheikh Juma, tunakuona jitihada ni nyingi kweli kweli ambazo kwamba unazifanya. Tumeona kundi la wanafunzi wengi kweli kweli, na takriban kwa muda mfupi sana umeanzisha chuo hiki mwaka 2019 na hadhara rasmi mkaiasisi mwaka 2020. Ipi siri ya mafanikio katika shughuli hii kuendesha darasa hii?
Ni kujituma na kufanya kazi kwa ikhlas. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe ikhlas katika matendo yetu, katika kufundisha kwetu, yani katika amali zote ambazo tunazifanya, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kutupamba na kufanya ikhlas. Naamini jambo lolote likifanyika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hulitia muonekano wake. Kwa hiyo na sisi inshallah bado ni wachanga, lakini kwa ajili ni jambo la Mungu, basi tunakumbana na changamoto ni nyingi, lakini tunaendelea kusimama kwa ajili ya kuendeleza kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Na katika maendeleo kama haya changamoto huwa zikosekani bila shaka, na labda mpenzi mtazamaji anataka labda kujua ni changamoto gani ambazo kwamba mnazopitia nyie kama walimu wa hapa madarasa hii Faqihul Muqaddam, ama ni kitu gani ambacho kwamba mnachokihitajia kwa muda huu hapa insha Allah.
Mashaallah, shukran sana kwa swali zuri ndugu yangu msimamizi wa ama mwendeshaji wa Daarul Arqam. Kila kazi ina changamoto zake, lakini wallahi tunawaomba wasikilizaji ama watizamaji wa TV hii ya Daarul Arqam popote watakapokuwepo duniani. Sisi hapa Madrasatu Faqih al-Muqaddam changamoto tunazo nyingi, bado tunahitaji ujenzi wa madarasa, bado tunahitaji majiko kwa ajili ya vijana, manake hapa tunao vijana ambao ni wametoka sehemu mbalimbali kuja kuitafuta dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini katika miongoni mwa changamoto kubwa tulionayo sisi hapa Faqihul Muqaddam ni ukosefu wa maji. Maji yanatusumbua sana, hatuna kisima. Tunawaomba Waislamu wenzetu popote muwapo duniani, mtakapoiona klipu hii, tunakuombeni kwa ihsani yenu, Wale ambao wameruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tunaombeni, ama yoyote anaweza akakuwa na connection yoyote ya kuweza namna gani tukachimbiwa kisima cha maji, tunahitaji sana. Hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo ni nzito inatukabili, changamoto ya maji kwa ndugu zetu Waislamu popote watakapokuwa. Mkaiona klipu hii, sisi tuko Nala hapa ndugu zenu katika imani, tuna changamoto sana kubwa ya kuhitaji kuchimbiwa maji inshallah, ili tuendeleze kazi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu kila kitu ni maji. Kutawadha ni maji, kuoga ni maji, vijana wao na mazingira mazuri wafue ni maji. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa ambayo inatukabili sisi kama Faqihul Muqaddam inshallah.
Na labda mtu anataka kuwasiliana nawe, namba za simu zipo?
Naam, namba za simu zipo ambazo yoyote yule ambaye ataafikiwa na Allah akaweza kutufadhili ama kuwasiliana, akahitaji kuwasiliana na sisi, namba zetu ziko hivi. Namba ya kwanza ambayo iko WhatsApp, mtandao wa Tigo, ni 0677 64 77 06, au namba ya Voda 0757 87 22 52. Kwa hiyo hizo ni namba zetu ambazo insha Allahu Taala kwa yule ambaye ataguswa na akahitaji kutusaidia, basi aweze kuwasiliana na sisi kupitia namba hizo insha Allah, kuweza kuendeleza gurudumu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuendeleza Uislamu insha Allah.
Nikushukuru sana na asante sana.
Inshallah, shukran jazila. Allah wabarikini sana na wafungulieni mambo yenu inshallah.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, tukiripoti katika kijiji hiki cha hapa Nala, kata hii ya Nala mkoani Dodoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.